Injili inazidi kuzaa matunda na kuenea ulimwenguni kote kama vile ilivyofanya kwenu ninyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa maaskofu wakuu, Mheshimiwa Balozi Mhashamu Baba Balozi wa Baba Mtakatifu, waheshimiwa maaskofu, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa waseminaristi, wapendwa waumini wote. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kuishangilia. Kwetu sisi ni siku ya pekee, kwa wanajimbo la Bunda na kanisa zima la Tanzania. Ni siku inayotangulia kuwekwa wakfu na kusimikwa askofu mteule Simoni Chibuga Masondole kama askofu wa pili wa jimbo hili la Bunda. Jioni hii tuko hapa kwenye maandalizi hayo kwa ajili ya kesho tutakapompata mchungaji mwingine tena wa jimbo la Bunda. Hatuna budi kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya kumpata mchungaji mkuu katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa ya mchungaji mkuu ambaye tumekuwa tukimsubiri kwa muda mrefu, muda mrefu wa kutosha, na hata wakati wengine tukawa tunafikiri kwamba huenda askofu amechelewa kuteuliwa kwa sababu ya korona. Hapana, ilikuwa ni mchakato tu. Mchakato mzuri unachukua muda mrefu, na hatimaye siku zilitimia, akatangazwa kuwa askofu mteule wa jimbo hili. Wapendwa katika Kristo, jioni hii tunaongozwa na tafakari kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 6. Barua ambayo Mtume Paulo aliandika kwa hili kundi la Wakristo wakati yeye akiwa gerezani, na kwa kweli hakuwahi kuwatembelea katika ziara zake za kichungaji, hakuwahi kufika kwa Wakolosai. Lakini basi kwa sababu alikuwa na wasaidizi wake wa karibu sana, akina Epafra na Tukiko, hawa wanapoenda kumtembelea gerezani wanampa taarifa juu ya maendeleo ya kiimani ya hawa wafuasi wa Kristo wa Kolosai. Na hawakumpa tu habari njema kama vile anavyoonekana kuwasifu sasa katika barua hii, katika kipengele hiki cha barua yake sura ya kwanza, lakini pia walimpatia habari za kutisha kwamba yeye mwenyewe amepata taarifa kwamba kuna waamini kati yao hao Wakolosai ambao wamekuwa wakifata mafundisho ya kupotoshwa, kupotoshwa kabisa, kupingana na Kristo, kwenda njia nyingine kabisa. Wamekuwa wakifata mafundisho ya uongo. Mafundisho hayo machache ya kupotosha na ya uongo tunaweza tukayataja kama mawili. Kwa mfano, baadhi walijiaminisha kwamba mtu akitaka kumjua Mungu na kuokolewa na Mwenyezi Mungu, sharti aabudu nguvu za kiroho na kutii sheria fulani fulani kama vile kutahiriwa na kama vile kutokula vyakula fulani fulani.
Walifundishwa hivyo baadhi na wakaamini na kufuata mafundisho hayo. Paulo anawaandikia akiwasifu wale ambao hawakufuata mafundisho ya uongo, na anawalaumu na kuwalaani wale ambao walifuata mafundisho ambayo sio sahihi. Katika mazingira hayo, Paulo anawaandikia na kuwakumbusha kwamba wokovu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo ni muhimu zaidi, na wanapaswa kuzingatia mafundisho ya Yesu ambaye ni mkuu juu ya nguvu zozote za kiroho na tena ni kiongozi na kichwa cha kanisa. Anawaandikia wamfuate Kristo aliye na nguvu kuzidi nguvu zozote zile za pembeni pembeni, na kwamba yeye ndiye kichwa na kiongozi wa kanisa. Na ndiyo maana kwa kuwasifu anazidi kuambia Injili inazidi kuzaa matunda na kuenea ulimwenguni kote kupitia mikono ya makundi mbalimbali. Katika haya makundi, wewe baba yetu askofu mteule ni mmoja wa makundi hayo kama askofu mteule wa jimbo la Bunda. Na wanabunda unaowaona hapa kwa nafasi ya uwakilishi tu, wana imani nawe, wamekuja kukupokea leo wakiwa na matumaini makubwa. Wanakuangalia kama chaguo la Mungu, kwa sababu ni kwa neema ya Mungu ndiyo maana umekuwa askofu mteule na baadaye askofu kuanzia kesho, wakati utakapowekwa wakfu na kusimikwa kama askofu wa pili wa hili jimbo, Jimbo Katoliki la Bunda. Kimsingi ni mengi wanayoyategemea kutoka kwako, lakini pia na wewe bila shaka unategemea mengi kutoka kwao, hawa waumini, hawa kondoo wako. Wanategemea sana ushirikiano mkubwa kutoka kwako wewe kama nabii mkuu, kwa sababu ziko nafasi nyingi za unabii. Ukishabatizwa tu umeshashirikishwa kazi ya unabii wa Kristo. Ukishapewa daraja la upadri unashirikishwa pia unabii katika ngazi ya daraja. Na unapopata uaskofu unapata unabii mkuu, unashirikishwa unabii wa daraja la hali ya juu. Kwa hiyo wanategemea sana ushirikiano mkubwa kutoka kwako kama nabii mkuu, kama kuhani mkuu na kama mchungaji mkuu. Uko nabii mkuu katika kuwafundisha, kasisi mkuu katika kuwatakatifuza, na pia kiongozi katika kuwachunga. Kwa vyovyote vile utahitaji wasaidizi na vyombo mbalimbali shirikishi. Ndiyo maana wasaidizi wa Mtume Paulo anapokuwa gerezani wanaendelea kufanya kazi, hawa kina Epafra na Tikiko. Nafasi ya maana sana kuwa na wasaidizi wa karibu watakaokusaidia zaidi na zaidi kulielewa jimbo na mahitaji mbalimbali yakiwemo ya kichungaji, ya kijamii, ya kiimani na ya ushirikiano. Eneo lako kama jimbo la Bunda ni kubwa, na hicho ndicho chibuga chako. Wewe ni Chibuga Simon Masondole. Nachukua neno Chibuga. Chibuga kama eneo, sisi tunaotoka visiwani Chako ni jimbo la Bunda, ndicho chibuga ambako unapata, na hicho chibuga chako hicho una waumini hawa. Yamo makundi mbalimbali, na ni katika hawa hawa ndio utapata wasaidizi wako akina Epafra na Tukiko. Utapata washauri na kutengeneza vyombo vya ushauri, watatoka humu humu. Na ni hawa hawa wamegawanyika katika makundi mengi. Wamo wafugaji, ni wengi tu. Unapokuwa na wafugaji hukosi kuwa na wezi pia wa mifugo. Wote hao wako ndani ya chibuga chako, na wenyewe wataitwa watoto wa Askofu Chibuga. Uwapokee. Una bahati, jimbo la Bunda liko katikati ya maliasili kubwa kabisa, Ziwa Victoria, bila kusahau mbuga ya wanyama ya Serengeti. Humu humu utayapata majangili yatakayoenda kuwinda nyama pori huko kwa ajili ya kitoweo. Hawa nao ni waumini wako. Utapata pia wavuvi wako wengi tu watakaotumia ndoana zilizokubalika na zisizokubalika, watakaotumia hata sumu kwa ajili ya kupata samaki na kuuza na kupata faida kubwa. Hawa wote ni waumini wako, wako ndani ya chibuga chako. Wako wakulima, wako vijana, wako wazee, wako mapadri, wako watawa wa kike na wa kiume, wako wazazi wetu, wako walei. Hawa umekabidhiwa. Umekabidhiwa kama nabii, umekabidhiwa kama kuhani, na umekabidhiwa kama mchungaji. Unapopewa hawa, kazi kubwa sasa ni kuwaweka mahali panapostahili, kuwahubiria neno la Mungu moja kwa moja au hata kwa njia ya wasaidizi wako, ambao wasaidizi wako wengi wakubwa wa karibu zaidi ni mapadri, bila kuwasahau makatekista na walei wengine. Mhashamu Askofu Mteule, kwa huduma za kichungaji, kwa huduma za kikuhani, za kinabii na za kichungaji, tunahitaji sana kufuata hata ushauri wa Nabii Yeremia. Tung'oe vitu vinavyopingana na neno la Mungu, vinavyopingana na habari njema, na tusimike vinavyounganika na habari njema, vinavyojaribu kujenga ufalme wa Mungu. Lakini usisahau kuwa wewe ni baba, kama vile Mtume Paulo anavyotufundisha leo. Pamoja na hamu yake ya kuona Injili inaenea mahali pote, hakusita pia kuwakemea wale ambao walionyesha dalili ambazo haziendani na mpango mzima wa habari njema ya kumwokoa mwanadamu. Ndio maana hata aliweza kusikika anafoka waziwazi. Nasikia kuna mmoja wenu anaishi na mke wa baba yake. Ingekuwa afadhali huyo mtu afungwe jiwe shingoni na kutupwa baharini. Anaishi na mke wake. Walikuwa wamefikia mbali sana. Kuishi na mke wake si kuishi na mama yako. Uchafu huo usikubalike kwa hawa ambao umekabidhiwa kuwaongoza.
Neno la Mungu sio maneno ya juujuu tu, lakini ndani yake kuna ukali pia. Pamoja na hayo, usisahau kuwa mpole. Mpole katika maana ya kulishika neno la Mungu na kulitimiza katika kuongea kama nabii mwalimu. Bahati nzuri sana wewe ni mwanaliturujia, na liturujia inagusa mambo mengi yakiwemo matakatifu. Watakatifuze hawa kondoo wako, ambapo wako wa aina nyingi tu kama nilivyotaja. Tumezungukwa hapa na mbuga ya Serengeti. Utakuta wengine wanachukua hata kinyesi cha punda au kinyesi cha tembo na kukifunga kwenye kitambaa badala ya rozari. Hakuna utakatifu katika hilo. Tuna mila na desturi nyingi zinazotuzunguka na labda utashawishika kuzitengenezea mkakati maalum ili tuzitamadunishe. Ziko nzuri kabisa na ziko za ovyo kabisa. Zote hizi wewe kama mtakatifusaji, mwanaliturujia, zinakukabili. Utafanya vizuri tu baba yangu kama utakuwa na hawa akina Tukiko na akina Efrata, watakusaidia. Nimalizie tu kwa kusema tulikusubiri muda wa kutosha na sasa tumekupokea, na leo ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na wengi tuko hapa kukupokea, kielelezo cha kwamba tunakubali, tunakukubali. Tushirikishe katika mengi ulionayo, bila kusahau kuendeleza yale ambayo Baba Askofu Mkuu Nkwande ameyaanzisha na yakasubiri ujio wako. Yaendelee, kazi iendelee, bila kusahau kuweka vitu vipya kiuchungaji, kinidhamu, kijamii, kimaadili, kiliturujia na kila kitu. Utagusa sekta mbalimbali. Kwa peke yako tu hautaweza. Tunawahitaji akina Epafra na tunawahitaji akina Tukiko kama mtu mmoja mmoja, kama vile alivyowahitaji Mtume Petro, Mtume Paulo, na wewe utawahitaji. Lakini hao hao tutawahitaji kupitia vyombo shirikishi vya kanisa, wakiwemo makatibu, wakiwemo maparoko wenyewe, ikiwemo halmashauri ya walei, halmashauri ya uchungaji, ikiwemo kuria, ikiwemo UMAWATA, wakiwemo WAWATA. Vyote hivi ni vyombo ambavyo vitakusaidia sana ili kazi ya uinjilishaji isikwame hata mara moja. Karibu sana Baba Askofu mteule, na tunakutakia kila baraka katika kukiongoza, kukitunza, kukifagilia, kukiwekea mbolea chibuga chako ambacho ni jimbo la Bunda. Tumsifu Yesu Kristo.